Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Tunamshukuru tena Mungu, leo ni siku ya pili katika mfululizo wa siku zetu 10 za maombi. Tunaendelea kumshukuru sana Mungu kwa yule ambaye alivuviwa kupendekeza na kuleta kwa kanisa wazo la kuwa na siku 10 za maombi. Hakika zimetupa afya, zimetusogeza karibu sana na Bwana. Kila mara inapofika furaha yetu huongezeka. Nami nimemshukuru Mungu mwaka huu kushare nanyi siku hizi 10 za maombi katika kanisa la Kizota. Jana tulitazama kwa kina maana ya kaeni ndani yangu. Na neno kaeni ndani yangu tulisema kwa Kiingereza kwanza, sio neno stay in me. Maana ukisema stay in me it looks a bit temporary. Inaonekana kama ni swala la muda. Lakini neno la Kiingereza lililotumika tulilolitumia jana ni abide in me. Ku-abide, it is eternal in nature. It is permanence. Yani inaonyesha ujumla, inaonyesha umoja kwa moja, inaonyesha kama wazo la umilele. Tukisema kukaa kwa maana ya stay, ni neno linalotumika kwa mgeni. Mtu anapokuja anakwambia, wazungu unajua ni wawazi, akikupigia simu akwambia anakuja kwako, hey, hello cousin, I'm coming to your home, I will stay for 3 days. Awezi akasema I will abide. Unapotumia neno abide, hamna idadi ya siku utakayoiweka. Huwezi ukasema I will abide at your place for 6 days. Hicho Kiingereza sio sahihi. Unaposema tu I will abide at your home, unaishia hapo, hutaji idadi ya siku, maana to abide ni moja kwa moja. Punga mkono kama tunaelewana vizuri. Ni wape tu haka kawazo kakuatia moyo katika lile tulilolisema jana. Yohana 1 mstari wa 14. Na alisisitiza hili neno kaeni ndani yangu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. John chapter 1 verse 14, text number 14. Yohana anatupatia wazo la kukaa. Sasa naomba ulisikilize kwa makini sana. Yohana 1:14 anasema, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Yohana hilo neno analifunga dot na koma. Maana yake hii sentensi inajitosheleza kwa maana. Anasema naye neno akafanyika mwili, alafu anamalizia na kusema akakaa kwetu. Now nataka leo niwapeleke tena katika another degree of that meaning. Neno la Kiyunani akakaa ni neno skeno. Neno skeno ukilileta tena kwa Kiswahili, maana tena haiwi kukaa, maana yake ni kukambika. Kajua kuna watu, ila ndio ile sentensi nikaona miti kama watu inatembea. Mimi nitasema nikaona miti kama watu imekaa. Let me change the tone. Yohana anaripoti, sikiliza kwa makini, kuna mafungu ya Biblia hautaelewa, utakuwa tu umeyakalili, umeyakalili, lakini hayatakuwa na maana ya kina kwako kama hujaelewa vizuri. Yohana anasema naye neno akafanyika mwili. Kwa jina jingine, huko mwanzo Yohana amesema huyu neno alikuwa Mungu. Na Yohana huyo huyo baadaye anakuambia naye Mungu ni roho, nao wamwabuduo watamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Na sisi ukisema roho, roho haina umbo.
A spirit has got no physical structure. Yaani huwezi ukaichukua roho ukaiwekea umbo. Kwa hiyo Yohana anakuambia yeye ambaye alikuwa hana umbo alikuwa na umbo. Yaani akavaa umbo letu sisi wanadamu. Alafu ndio anakuambia akakambika na sisi. Alipokambika na sisi tuliona nini? Anasema nasi tukauona utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na nini wapendwa? Na kweli. Kabla neno hajakuwapo, hajakambika nasi, hatukuona utukufu. Let me make it more clear, kama mnanisikiliza kwa makini. Paulo anasema basi, hiyo ni disjunctive preposition, ni kiunganishi cha kuhitimisha. Anasema basi mlapo au mnywapo, yatendeni hayo yote kwa utukufu wa nani wapendwa? Wa Mungu. Maana yake kwa nini myatende kwa utukufu wa Mungu? Kwa sababu neno amekambika na nyie. Kukambika sio swala la siku na wiki. Huyu neno amekambika, yuko kwenye tenti moja na nyie. Na ndio maana utagundua Yesu anawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkawahubiri na kuwafundisha yote niliyowafundisha ninyi, watu wa kila kabila, taifa, lugha na jamaa. Alafu anamalizia kwa kusema, natazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini wapendwa? Wa dahari. Usije ukafikiri Yesu hayuko na sisi. Hata mbinguni leo yungali vile vile, na ndio maana hata atakapokuja tutamuona. Na ndio maana anakwambia Ellen White ya kwamba atakaposhuka tutaona ni kama wingu, lakini atakaponyoosha kiganja chake tutaziona amri 10 za nani wapendwa? Za Mungu. Yesu hajatuacha, hata leo bado amekambika na sisi. Anasema tena, watoto wadogo na waandikieni haya. Huyu ni Yohana. Yohana yuko so much concerned na Yesu kukambika pamoja nasi. Anasema hivi, watoto wadogo na waandikieni haya ili msitende dhambi, lakini mnapotenda dhambi tunaye mwombezi mbinguni kwa Baba. Kwa lugha nyingine, sijawaacha hata katika dhambi zenu, bado ninaendelea kuwalipia bima ya dhambi zenu. Tunaye mwombezi. Yaani kambi ya Yesu bado iko na dunia, hajaiacha hata siku moja. Na kambi atakapokuwa sasa anaiezua, nisikilize kwa makini, kambi atakapokuwa anaiezua, ndio sasa anakwambia Roho Mtakatifu ataondolewa taratibu tena kwa hakika. Maana kambi inaondoka na roho wake. Alafu hiyo kambi usifikirie imepotea, haijapotea. Sikiliza. Yohana baadaye anamalizia kukwambia, na tazama maskani ya Mungu ni pamoja na watu gani wapendwa? Na wanadamu. Kambi hii mama haiishi milele na hata milele. Ndiyo maana ya neno to abide, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hiyo ndiyo maana yake. Ningeenda mbali ningewaambia hata kaburini kambi haijakoma. Ndio maana shetani anapokuja kutaka kucheza na mwili wa Musa, Yesu anasema usifikirie hata maiti ya mtakatifu nitakuachia. Sikuachii. Akabeba akapeleka mbinguni. Ndio maana kalamu ya uvuvio inaambiwa, wanafikiria kwamba kambi ya Yesu inaisha mtu anapokufa. Haiishi. Ndio maana Daudi anaambiwa andika, ina thamani sana machoni pa Bwana mauti ya mcha Mungu wake. Hadi maiti kambi iko pamoja nayo. Ndio maana Yesu atakapokuwa akishuka, Ellen White ameandika katika Early Writings, anasema atapayuka na kusema, amkeni enyi mliolala katika jina langu, amkeni enyi mliolala katika jina langu. Akisema mara ya tatu amkeni, makaburi yote yatafunguka yarudi katika kambi ya Yesu Kristo. Umuhimu wa kukambika. So nataka niwatie moyo watakatifu wa Kizote. Swala la kaeni ndani yangu ni zito kuliko hata nilivyoelezea jana. It is much more deeper in meaning. Yaani Yesu anaposema niko pamoja nanyi, hajakuacha hata sekunde moja. Muda wote anakufikiria, muda wote anakuwaza, anajua unakokwenda, anajua unakorudi, anajua huzuni zako, anajua mateso yako. Ngoja niwape radha nyingine maana ya neno kukambika. Nenda katika Kutoka sura ya 3. Let me give you more text ili muweze kuelewa maana ya kukambika. The meaning of that name, abide in me, kaeni ndani yangu. Kutoka sura ya 3. Pastor, hapa unataka kutuambia nini?
Acha niwaambie kitu kabla sijaanza somo la leo. Na somo la leo nalo pia is deeper. Sikia, Mungu amemalizana na Yakobo. Na anapomalizana na Yakobo, vizazi na vizazi vikazaliwa. Ni kana kwamba Israeli haikuwa tena na Mungu, maana hatumsikii, historia iko kimya. Wakazaliwa watoto na watoto na watoto, hawajui hata habari za Mungu. Haiyumkini. Ndio maana unaona Musa anapoenda kule na kuona kichaka kikiungua, lakini hakiteketei, anageuka. Anapogeuka, Mungu title anayoitumia, mimi ni Mungu wa baba zako. Hiyo ndio title anayo. Maana yake kwa lugha nyingine, nyie kizazi chako Musa hamnijui. Sasa najitambulisha mimi kama Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo, lakini from Yakobo hamkunijua kabisa. Nisikilize kwa makini. Ndio sasa Mungu anapojitambulisha kwa Musa, anataka kumwambia Musa ya kwamba pamoja na hayo msifikirie niliwaacha. Fungu la 7 anasemaje? Anamwambia Musa, kawaambia Israeli wasifikirie walikuwa peke yao. Kutoka 3 mstari wa 7 anasema, ngoja nianzie ile mstari wa 6, sikiliza. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Ndio mara yake ya kwanza, the first counter with God. Alafu fungu la 7 Mungu akaendelea. Sikiliza, Biblia inasema Bwana akasema, herufi kubwa, maana yake it is a sentence of confirmation. Ana confirm, anasemaje? Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. What does it mean? Niko mbinguni, wao wako Misri, ila mimi niko mbinguni. Lakini nikiwa mbinguni, kawaambie nimeona, kawaambie nimesikia, kawaambie ninayajua maumivu yao. Nami leo by that power, kwa hiyo nguvu ya unabii, nataka niwaambie watu wa Kizota, Mungu anatuona. Nataka niwaambie watu wa Kizota, Mungu anasikia. Nataka niwaambie watu wa Kizota, Mungu anajua. Umelala njaa, anajua. Unanyanyasika kwenye ndoa, anajua. Umebaniwa usipate kazi, anajua. Huna ajira, anajua. Umedanganywa katika uchumba, anajua. Watu wa Kizota, nataka niwaambieni, kuna tofauti ya rais kujua, kuna tofauti ya mfalme kujua, kuna tofauti ya mchungaji kujua. It matters a lot Mungu anaposema ninajua. That is how deeper. Hiki ndicho kina cha lile neno abide in me, kaeni ndani yangu.